Angalia Wakenya, watoto wana hasira na viongozi wa serikali. Wakenya wamefika mahali wakasema sasa basi. Hilo jambo naliombea lije Tanzania.
Maandamano wakati mwingine yanaweza yakawa sababu ya kutuma shinikizo, lakini kuna wakati inakuwa sababu ya kurudisha mataifa nyuma na kutengeneza migawanyiko ndani ya jamii ambayo yote hii pia huzorotesha maendeleo.
Wakati Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe akiombea kinachoendelea Kenya na kundi la Gen Z kufanyika pia nchini Tanzania. Hayo ameongea wakati akiwa kwenye mkutano wa hadhara mkoani Kilimanjaro. Lakini Katibu Mwenezi wa CCM mkoa wa Dodoma ndugu Jawadu Mohammed yeye akawataka Watanzania kutofanya maandamano ambayo hayana ulazima, kwani yamekuwa yakirudisha nyuma maendeleo ya nchi nyingi.
Watanzania tunasema ni jamii ya watu wa amani, lakini miongoni mwetu wako waliotufanya maskini. Hatuonekani kuwa na hasira na watu waliotufanya maskini. Hatuonekani kuwa na hasira na watu walioua elimu ya nchi yetu. Hatuonekani kuwa na hasira na wale watu ambao wameua uchumi wa nchi yetu. Angalia Wakenya, watoto wana hasira na viongozi wa serikali, kuanzia rais, makamu wa rais, mawaziri, wabunge. Kenya leo mtu anajificha. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, ni mbunge wa Kenya, akaniambia sasa hivi hatudhubutu hata kutumia magari yetu, tunatumia Vitz. Wabunge wa Kenya walikuwa wote na ma V8, hawathubutu kuyapanda, maana wakiyapanda watoto vijana wanaona wanachoma nyumba zao, kwa sababu wanafanya maamuzi kwenye bunge lao yanayoumiza maisha ya wananchi wa Kenya. Wakenya wamefika mahali wakasema sasa basi. Hilo jambo naliombea lije Tanzania. Naliombea sana Mungu liwape vijana wa Kitanzania hasira, ujasiri, tuanze kutambua kwamba wanaosababisha ujinga wetu, umasikini wetu, kufeli kwetu na njaa zetu ni viongozi na viongozi wa serikali.
Maandamano yana aina mbili. Yako maandamano kweli ambayo hupelekea mataifa kujisahisha na viongozi kujisahisha. Hayo ni aina fulani ya maandamano ambayo lengo la kuandamana linakuwa unashinikiza mabadiliko ya aina fulani ambayo yanaendana na uhalisia ndani ya nchi yako. Mnahitaji pengine kwa mfano nyongeza ya mishahara, lazima ile nyongeza mnayoitafuta iwe kweli kiwango chenu cha uchumi kinaweza kikatoa gawio la nyongeza kiwango hicho. Kama mnahitaji labda nyumba bora katika nchi, lazima mazingira na uchumi wa taifa lenu uwe na uwezo wa kutoa hicho ambacho mnakidai. Kwa hiyo aina ya kwanza ya maandamano ni yale ambayo kweli huwa kitu ambacho kinashinikizwa huwa ni cha kweli na serikali ikibadilisha sera huwa kinapatikana. Lakini yako maandamano ambayo yanatokana na mihemko ya mabadiliko ya dunia, kwamba watu wanayaona mambo mazuri yako Paris, wanayaona mambo mazuri yako Oslo, wanaona mambo mazuri yako Beijing. Sasa wanatamani yale yaliyoko Beijing ndiyo yawe katika maeneo yao, bila ya kuzingatia kwamba ile Beijing, ile Paris, historia yao, muda wao wa kutafuta maendeleo, nidhamu yao ya kijamii, lakini hata mfumo wao wa kiuongozi ni tofauti na ule mfumo walionao. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba maandamano huwa sio jawabu la kupata mabadiliko, lakini kinacholeta mabadiliko huwa ni tofauti za kimawazo, mara nyingine mijadala mbalimbali, hata mashinikizo. Sio lazima watu waandamane, wafanye vurugu, wauane. Hapana. Maandamano wakati mwingine yanaweza yakawa sababu ya kutuma shinikizo, lakini kuna wakati inakuwa sababu ya kurudisha mataifa nyuma na kutengeneza migawanyiko ndani ya jamii ambayo yote hii pia huzorotesha maendeleo. Kwa hiyo kile cha Kenya, mimi nadhani wa kweli yawezekana kuna mambo na sheria hazikuwa vizuri, lakini uhalisia ni kwamba Wakenya wenyewe wanahitaji kutoa zaidi kwa ajili ya nchi yao, kwa sababu ni taifa ambalo ukisoma takwimu unaona lina deni kubwa. Sasa unalipaje deni? Huwezi kulipa deni kwa kukopa tena, unahitaji kutoza watu wachangie ili mlipe deni. Sasa hatari ni kwamba kama unatoza watu kile ambacho pia hawana, hiyo nayo ni hatari, kwamba unaweza ukahitaji kodi kwa watu, kumbe mazingira ya kiuchumi hayawawezeshi wale watu kuitoa ile kodi.
Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa kweli serikali zinazohusika pia huwa zinahitaji kutathmini vizuri. Kwa mimi nafikiri maandamano kusema kweli kwa nchi zinazoendelea si jambo zuri, kwa sababu mara nyingi yanarudisha nyuma zaidi, yanarudisha nyuma zaidi kuliko kupeleka mbele zaidi.
Hii ni Mwananchi Digital Updates, mimi ni Hamis. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata ripoti zetu kila wakati. Baki nasi.